Ifuatayo ni hekima ya maisha. Usiposhinda kujihukumu, hautaona mabadiliko ya maisha yako, hautayaona. Kujihukumu huwa kunazuia mabadiliko ya maisha. Kujihukumu huwa kunaathiri hadi uwezo wa kufikiri na kuwaza. Kujihukumu huwa kunafyonza na kutafuna afya ya mtu. Kujihukumu huwa kunaathiri hadi maisha ya maombi ya mtu. Huwezi ukaomba vizuri kama we ni mtu wa kujihukumu. Kujihukumu ni moja ya silaha ambayo adui huitumia kurudisha maisha ya mtu nyuma. Yaani kujihukumu ni gia ya reverse. Itakurudisha nyuma kiroho, itakurudisha nyuma kimwili, itakurudisha nyuma kimaendeleo. Huwezi ukachipuka bila kushinda kujihukumu. Huwezi ukastawi bila kushinda kujihukumu. Kujihukumu ni roho inayoachiliwa juu ya mtu ili kumweka kwenye gereza la majuto, na majuto yapo kuzuia mapya yako. Majuto yapo kuzuia ukurasa mpya. Kwa hiyo ili uone ukurasa mpya lazima ushinde kujihukumu na majuto. Kama Mungu alishakusamehe, kwa nini wewe hutaki kujisamehe? Kwa hiyo kuna mahali hauhitaji Mungu akusamehe, kuna mahali hauhitaji tu watu wakusamehe, kuna mahali pa kujisamehe binafsi. Shida haiko kwa Mungu, shida iko kwa wewe, kwa sababu watu wengi kujisamehe ni ngumu kuliko kusamehewa na watu, na ni ngumu kuliko hata kusamehewa na Mungu. Kwa hiyo tatizo sio kusamehewa na Mungu, tatizo sio kusamehewa na watu, tatizo sasa linabaki kwenye wewe kujisamehe. Kutojisamehe ni gereza la ndani, linakutafuna ndani kwa ndani. Kujihukumu ni kansa ya ndani, inakutafuna ndani kwa ndani. Kujihukumu ni kama sumu ambayo inaua yale mema, zile mbegu za kiungu ulizobeba. Kwa hiyo kujihukumu na majuto huwa kunadhoofisha afya ya kiroho na afya ya kimwili. Haijalishi umekosea mara ngapi, usiposhinda kujihukumu utaendelea kukosea. Watu wanaendelea kurudia makosa kwa sababu wako kwenye gereza la kujihukumu. Watu wanaendelea kukosea kwa sababu wako kwenye gereza la hatia. Hatia ni hatari kuliko kosa lenyewe. Lile wazo la hatia, lile wazo la kujihukumu ni hatari kuliko kosa lenyewe. Kwa hiyo kuna watu hawatapiga hatua kwa sababu wako kwenye gereza la kujihukumu. Kuna watu hawataona matokeo ya maombi yao kwa sababu wako kwenye gereza la kujihukumu. Ili mwaka huu uweze kutawala, shinda kila namna ya kujihukumu, shinda kila hatia uliyobeba ndani ili uweze kwenda. Mungu ni pendo, anakupenda kuliko unavyojipenda. Wewe ambaye umeitazama video hii, ninakusihi na ninakuomba sana mtu wa Mungu, kwa kuwa mafundisho yetu yamekuwa kichochezi kikuu cha miujiza ya watu, kwa kuwa mafundisho yetu yamekuwa sababu kuu ya mabadiliko ya maisha na tabia za watu, ninakuomba nenda pale YouTube alafu utasearch Mbingu Duniani TV. Ukishaona akaunti yetu pale, ninaomba usubscribe kwa ajili ya kuendelea kupata mafundisho, na Mungu akubariki na Mungu akutunze. Be blessed, na hakika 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 maisha yako hayatabaki vile kupitia neno ambalo Mungu analishusha kupitia sisi. Hallelujah.